Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka watendaji waliopewa dhamana katika sekta za umma kuacha tabia ya kuwakwepa waandishi wa habari pale wanapohitaji taarifa toka ndani ya taasisi wanazoziongoza. Dr. Shein ametoa wito huo wakati akifungua mkutano mkuu wa wanachama wa Muungano wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC 2019 uliofanyika mjini Unguja. Akizungumza katika mkutano huo, Dr. Shein anasema kila kiongozi aliyepewa dhamana na serikali ana wajibu wa kutoa taarifa kwa umma ili wananchi waweze kufahamu na kutambua maendeleo na changamoto ya nchi yao.
Maswali mengi sana nauliza pale na mnayajibu. Sasa kwa nini waandishi wa habari msiyajibu? Wanachonga penseli zao na kalamu, na nyinyi chongeni zenu. Muweze kujenga urafiki, mjenge udugu. Hawa wote rafiki zenu, hawa wote ndugu zenu. Hamwezi kujenga jenga nchi kwa uhasama. Watakuuliza wajibu. Sasa ukijibu kwa ukali na ufedhuli, na wao hawa wakali kila wakati kupiga swala jingine. Sasa tujenge mazingira hayo basi ya mlahaki mzuri baina yetu, ili mambo yafanye uzuri zaidi, ili kazi ziwe rahisi kuzifanya.
Aidha, Dr. Shein amewataka waandishi wa habari kusimamia maadili ya taaluma ya habari, huku pia akisisitiza swala la matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili katika utendaji wa kazi zao.
Lakini mnapoyasema yasemeni kwa lugha nzuri, maana ukiyasema kwa lugha ile iliyopo, itakuwa sasa hamkani katika mitaa. Kile unakosoa kwa lugha ya kistaarabu, hata yule uliomkosoa anakupa mkono, kwa sababu hukumjeruhi kwa lugha ya kumdhili sana.
Mapema Rais wa Muungano wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC Deogratias Nsokolo akachanganua changamoto zinazowakabili waandishi wa habari nchini Tanzania.
Tunatoa wito kwa wadau wa maendeleo walioko ndani na nje ya Tanzania kuisaidia UTPC kwa hali na mali ili tuweze kuzijenga klabu kwa ufanisi zaidi. Mnapoona maombi yetu ya miradi, tunaomba tafadhali mtusaidie.
Baadhi ya wanahabari na wadau wengine waliohudhuria katika mkutano wa UTPC mjini Unguja wameeleza mafanikio ya mkutano huo kufanyika na namna ya wanahabari wanavyopaswa kutekeleza majukumu yao.
Kwanza UTPC haikukosea kwa inatoa zile tuzo kila mwaka. Na ukizungumzia UTPC moja kwa moja unazungumzia press clubs, kwa sababu UTPC inaundwa na press club moja moja. Kwa hiyo ile ni namna fulani ya kuwatia hamasa wanachama wa press club.
Viongozi wenzangu, niombe taasisi na mashirika mengine tukemee kwa nguvu zote swala la kuwanyanyasa waandishi wa habari, kuwaumiza na kuwaua, kuwapiga, sio ustaarabu wetu, hasa hususan wa Afrika.
Kwa mara ya kwanza mkutano huo kufanyika Zanzibar na kupata fursa kufunguliwa na Rais wa Zanzibar, huku viongozi mbalimbali wakishiriki. Antiki Suleiman, ZAN TV TZ Online.